Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Katika taifa hili la Tanzania, unapozungumzia tasnia ya muziki au tasnia ya Bongo Flava, katika tasnia ya muziki huwezi ukaacha kumtaja ALIKIBA, Diamond Platinum, huwezi kuacha Nay wa Mitego, huwezi kuacha Aslay, huwezi kuacha mtu kama Nandy, lakini Gigman, wako wasanii wengi sana ambao huwezi kuacha. Lakini katika tasnia ya movie huwezi kuyataja majina zaidi ya matatu ukaacha mtu kama King Majuto. King Majuto ni mfalme mmoja wao ambaye kiukweli alitangaza sana Tanzania nje na ndani ya Tanzania, kwa maana ya tasnia ya uchekeshaji pamoja na uigizaji. Ni moja kitu ambacho kiukweli taifa liliendelea kujivunia sana, kwa hasa kile ambacho kilikuwa kinafanyika wakati wowote na saa yoyote ile. Lakini taarifa ambazo si nzuri sana ni kuhusiana na mchekeshaji mkongwe nchini Mzee Majuto fariki dunia jana Agasti 8 saa 2 usiku baada ya kulazwa siku chache zilizopita katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mtoto wake aitwaye Abu amethibitisha habari hizi. Pia mchekeshaji JOTI ndio wa kwanza kutoa taarifa hizo kupitia mtandao wake wa Instagram. Andika Rest in Peace King Majuto, umetuachia maumivu makubwa sana katika tasnia ya comedy Tanzania. Sisi wanao tutakukumbuka kwa kazi zako, upendo wako, tabasamu lako daima milele. Tulikupenda sana, ila Mungu amekupenda zaidi. Pumzika kwa amani mzee wetu, aliandika JOTI hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni taarifa ambazo zimeleta tanzia sana kwa watu mbalimbali. Hakika kila mtu alitamani sana mzee Majuto aendelee kuishi, lakini Mungu amempenda zaidi. Unajua siku zikifika basi zimefika, lakini mzee Majuto atabaki kuwa mfalme na mzee Majuto atabaki kuwa mtu sahihi sana. Siku za hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipata nafasi ya kwenda kumwangalia hapo hospitali wakati alipokuwa amelazwa hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Pia alipata nafasi ya kumwangalia Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla. Lakini si waziri mkuu tu, kama utakumbuka vizuri, mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pia ni miongoni mwa watu washawahi kwenda kumwangalia hospitali King Majuto kwa kutambua mchango wake kama mwanadamu wa Tanzania, kwa kutambua mchango wake wa taifa, kwa kulitangaza taifa kwa maana ya kazi ambayo alikuwa akifanya. Hakika tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika inauma, lakini ndo hivyo, huwezi kusema mengi sana kwa sababu Mungu ndo kila kitu anachokipanga. Mimi naitwa Salum Yasin, nikushukuru sana, asante, kwa heri.